Daima kwako. Kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Damu yako yanitosha, sasa narudi. Unioshe kenye kenye, sana narudi, narudi nyumbani, daima kwako. Kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Haleluya. Tumefika mwisho wa kipindi hiki. Tunaomba hapo ulipo usiondoke, tunataka tuombe alafu tuingie katika vipindi vingine. Tunaomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru tukisema ni asante kwa kuwa unazidi kuwa mwema kwetu. Baba, tunaona utukufu wako mahali hapa kwa sababu mpango wako unaenda vile upendavyo. Popote ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba utusamehe, na zaidi ya yote Baba, utakase na damu yako iliyomwagika pale msalabani. Tunapoingia katika vipindi vingine, wacha Roho wako Mtakatifu azidi kunena nasi, ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amina.
Mimea bado usitaki kuniachia kufanyia. Mimea bado usiniachie kufanyia.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Happy Camp Meeting.
Happy Camp Meeting.
Nisalimie kwa hewa. Mko salama? Hata mimi niko salama, nawashukuru. Mnasemaje kwa waimbaji? Waimbaji tunawashukuru tukisema amina. Kwa hivyo ni kipindi kingine, kipindi cha Bible study, na ningetaka watoto wote waende katika darasa lao na mwalimu wao. Watoto enda katika darasa lao na walimu wao. Tafadhali watoto tuende. Sisi wengine ni wakati mwingine wa Bible study, na theme ya makambi haya inatoka katika Zaburi 11:3. Zaburi 11:3 ambayo inasema misingi ikiharibiwa, kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini?
Atafanya nini?
Hiyo ndio theme yetu, na mafunzo yote ambayo tutafunzwa inaangalia misingi. Kwa hivyo mwalimu Boniface akijiandaa, ningetaka kumkaribisha akijiandaa aje atuletee somo kuhusu Bible study na timu yetu. Karibu. Nani anaungana nami kumkaribisha mwalimu Boniface? Karibu mwalimu.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi nyingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia siku ya leo ili kwamba tuweze kuendelea na mafundisho ambayo yanatuandaa kwa sababu ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Na kabla msomaji sijaingia katika somo la leo, ningeomba tuweze kuanzia na kitabu cha Mathayo 24, nipe mstari wake ni wa 44. Mathayo 24 mstari wake ni wa 44.
Inasema,
Na jambo la kwanza, kwa nini dhimu yetu ni ya kufundisha watu katika misingi? Mathayo 24, nipe mstari wake ni wa 44. Inasema, aha,
kwa sababu hiyo nanyi jiwekeni tayari,
maandiko nasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Kwa hivyo kusudi kubwa la watu waweze kurejeshwa katika misingi ni ili kwamba waweze kujiweka tayari. Kwa nini?
kwa kuwa katika saa msiyotazamia
Kwa sababu katika saa msio dhani
mwana wa Adamu yuaja.
Oh, kwa hivyo Yesu anakuja wakati ambapo watu hawategemei, na kwa sababu Yesu anakuja wakati ambapo watu hawategemei, wanahitajika waweze kurejeshwa katika misingi, wanahitajika Waweze kurejeshwa katika misingi, kwa sababu kurejea katika misingi ama watu kurudishwa katika misingi ndiyo kuwa katika imani.
Naam. Imani.
Warumi msomaji 10, Ibrania ndio nzuri. Ibrania 10, nipe mstari wake ni wa 37. Waibrania 10, nipe mstari wake ni wa 37. Kwa hivyo wapendwa, Mungu angependa tuweze kuwa watu wa kipekee. Mungu angependa tuweze kujitayarisha. Mungu angependa tuweze kufanya matayarisho, kwa sababu Yesu Kristo Bwana wetu anarudi hivi karibuni, na kabla hajarudi mara ya pili, tunahitajika sote tuweze kuwa tayari kwa sababu ya kumlaki Bwana yetu. Maandiko yanasemaje msomaji?
Waebrania 10:37 inasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
Safi. Maandiko yanasema tunahitajika tuweze kujiweka tayari kama wana matengenezo, kwa sababu bado kitambo kidogo sana.
yeye ajaye atakuja,
Maandiko yanasema kuna yule ambaye anakuja, na huyo ambaye anakuja lazima tukue thabiti ya kwamba atakuja. La kusema tusikie, wala hata kawia kama wengi wanavyodhani ya kwamba Yesu atakawia bila kuja.
wala hatakawia.
Malizia.
Inasema 38, lakini wa mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Safi. Lakini mwenye haki. Oh, kwa hivyo kuna wenye haki, watu ambao wanarejea katika misingi. Maandiko yanasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Kwa hivyo tunaishi katika kipindi ambacho tunahitajika tuweze kuishi sawasawa na imani tuliyokabidhiwa mara moja. Kwa hivyo tutaweza kuomba kisha tuweze kuingia katika fundisho la siku ya leo. Tunaomba. Baba uishiye mbinguni, Baba wa milele, tunakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi. Kristo mwana wa Mungu, ulituahidi ya kuwa utakuwa pamoja nasi hata katika ukamilifu wa dahari. Somo la leo kaweze kuwa kiongozi, katika jina lako tunaomba kwa imani.
Amina.
Amina. Kwa hivyo wapendwa, tunaishi katika kipindi cha kufanya matayarisho kwa sababu ya kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo anaporudi mara ya pili, na maandiko yanasema bado kitambo, kitambo kidogo sana Yesu Kristo anarudi duniani, na lazima wenye haki waweze kuishi kwa imani.
Naam.
Lazima wenye haki waweze kuishi kwa imani. Wakorintho wa pili, msomaji, nipe 13 mstari wake ni wa 5, na usisahau na kichwa cha mada yetu tunaangalia a peculiar movement with special message part 2. Lazima Mungu akaweze kuwa na kundi ambao ni watu waliochaguliwa, watu aliowachagua, watu waliofundishwa njia za Mungu, watu ambao wamerudi tayari katika misingi na wamepatiwa ujumbe maalum ambao hakuna kikundi kingine duniani ambacho kiko na ujumbe kama huo. Maandiko yanasemaje msomaji?
Wakorintho wa pili 13:5 inasema hivi, jichunguzeni wenyewe
Safi. Sasa maandiko yanasema tunahitajika kama watu wa Mungu tuweze kujichunguza wenyewe,
muone kana kwamba mmekuwa katika imani.
tuone kana kwamba tuko katika imani, kwa sababu mwenye haki lazima aishi kwa imani. Kwa hivyo tunaambia kwamba tunaishi katika kipindi ambacho kila mtu binafsi anahitajika aweze kujichunguza, aone kwamba je, uko katika imani? Maana wenye haki, watu watakaoingia katika mji wa mbinguni, lazima wawe wanaishi sawasawa na imani ya kweli iliyofunuliwa katika maandiko matakatifu. Malizia andiko msomaji.
Thibitisheni wenyewe,
Maandiko yanasema tuweze kujithibitisha wenyewe.
au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu.
Aha. Kwa hivyo wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho tunafaa kuhakikisha kila mmoja wetu ahakikishe ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani yake, kama Paulo alivyosema kitabu cha Galatia 2, nipe mstari wake ni wa 20.
Naam.
Kwa hivyo wapendwa, tunahitajika kila mmoja aweze kujichunguza. Je, uko katika imani? Je, Kristo yuko ndani yangu? Kristo yuko ndani yako? Maana wale ambao Yesu atakaowachukua kuwapeleka mbinguni wakati anaporudi mara ya pili, lazima waweze kuwa ni watu ambao walikuwa na ushirika mzuri na Kristo ambaye ni Bwana wao. Maandiko yanasemaje msomaji?
2:20 wa Galatia inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Safi. Sasa Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
lakini ni hai, wala si mimi tena,
Anasema lakini sio mimi tena,
bali Kristo yu hai ndani yangu.
bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao wanaandaliwa katika kipindi hiki kwa sababu ya kumlaki Bwana wao, kwa sababu ya kumlaki Yesu Kristo, lazima waweze kusulubiwa pamoja na Kristo, na wawe sio wao tena, Bali ni Yesu anaishi ndani yao.
Na uhai.
Malizia andiko msomaji.
Na uhai nilio nao sasa
Na uhai nilio nao sasa, Paulo anasema safi,
katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda.
Oh, ako na imani katika mwana wa Mungu. Kwa hivyo lazima imani ya watu wa Mungu iweze kuwa imejengwa kwa msingi ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini mitume wakasemaje? Msomaji, nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Nimeanza tu na mlango ya nyuma, tutaweza kuelewa wakati tunapoendelea, maana Mungu angependa Kristo aweze kuishi ndani yetu. Mungu angependa kuwa na watu wateule, watu ambao ni watakatifu. Ndio maana Ufunuo 14:12 inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo ni kumaanisha hata tungefundisha ukweli wa aina gani, wakati ambapo Kristo hayuko ndani yetu, wakati tabia zetu hazidhihirishi ujumbe ambao tunafundisha, itakuwa ni kazi bure. Ndio maana lazima watu waweze kuandaliwa kwanza, waweze kuwa na karakta, tabia sawa na tabia ya Yesu. Maandiko yanasemaje msomaji?
4:1 Timotheo wa kwanza inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Safi. Lakini maandiko nasema Roho anena waziwazi ya kwamba. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anaandaa kikundi cha watu wateule watakaotangaza ujumbe maalum wa mwisho, maandiko nasema ni kwa sababu hii Roho amenena waziwazi ya nini?
nyakati za mwisho wengine wataikana imani,
Yaani katika siku za mwisho wengine wataweza kujitenga na imani. Soma.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Na watu wataanza kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani.
Kwa hivyo katika kipindi cha mwisho duniani kutakuwa na watu ambao watajitenga na imani, wakati maandiko yanasema tuweze kujichunguza tuone ya kwamba je, tuko katika imani? Kwa hivyo kuna watu ambao watajitenga na imani ya kweli ya Biblia wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na kwa sababu duniani kuna mafundisho ya mashetani, lazima Mungu akaweze kuwa na kikundi cha watu ambao wataweza kusimamisha mafundisho ya kweli, na ili watu hao waweze kusimamisha mafundisho ya kweli, lazima pia katika maisha yao waweze kuwa wanadhihirisha ujumbe ambao Mungu amewakabidhi. Wakorintho wa pili msomaji 3, nipe mstari wake ni wa pili. Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa pili. Kwa hivyo Mungu angependa wapendwa, tuweze kuwa watu watakatifu, maana mwito ambao tumeitwa nao, mwito ambao Kristo anatuita nao ni mwito ulio mtakatifu. Maandiko yanasemaje?
Wakorintho wa pili 3:2, ninyi ndinyi barua yetu
Safi. Maandiko yanasema ninyi ndinyi barua yetu. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao wanarejesha watu wengine katika misingi, maandiko yanasema wao ni barua. Endelea kusoma.
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
Iliyoandikwa katika mioyo yetu. Soma.
inajulikana na kusomwa na watu wote.
Inajulikana na kusomwa na watu wote. Kwa hivyo watu wanaorejesha wengine katika misingi lazima wajue ya kwamba wao ni barua ambayo inahitajika iweze kusomwa na watu wote. Sasa swali ni je, watu wanapokuangalia wewe ambaye unajidai ni mwana matengenezo, ni nini wanachosoma kutoka kwako? Kutoka wakati ambapo ulipokea ujumbe huu wa Present Truth, je, ni kitu gani ambacho marafiki zako, watu wanaokutazama, watu wanaoangalia matendo yako unayotenda kila siku, ni kitu gani wanasoma kwako? Maana watu wa Mungu, maandiko nasema ni barua, na kwa sababu watu wa Mungu ni barua, Healthful Living page 118.1 inasema tunahitajika tuweze kuwa watu wa kipekee. Nikiomba tuweze kusomewa Healthful Living, Healthful Living page 118.1, maana ni vizuri watu wa Mungu waweze kuonyeshwa vile ambavyo wanafaa kuwa, ili kwamba waweze kuhusika katika kazi takatifu ya Mungu, kazi ya kufunga historia ya ulimwengu itakuwa katika mikono ya wale ambao wataweza kujisafisha, watu ambao wataweza kuwa na tabia sawa na tabia ya Kristo. Na kivyetu hatuwezi, bali kupitia Kristo anayetutia nguvu tutaweza yote. Maandiko yanasemaje msomaji?
HL 118.1, maneno yetu,
Safi. Maandiko yanasema maneno yetu na matendo yetu sisi kama wana matengenezo, watu wa Present Truth wanaorejesha wengine katika misingi, maneno yetu, Matendo yetu, soma,
matendo yetu Na mavazi yetu ni kila siku, yetu kila siku,
na mavazi yetu ya kila siku.
wahubiri walio hai
Tunaambiwa hao ni wahubiri walio hai. Kwa hivyo matendo yetu, mazungumzo yetu, maneno yetu, tunaambia kwamba ni wahubiri wa kila siku ambao wako hai. Malizia andiko,
wanaokusanyika pamoja
wanaokusanya pamoja
na Kristo au wanatawanyika.
hao wanatawanya. Kwa hivyo kupitia mazungumzo yetu, kupitia vile ambavyo tunaishi, kupitia vile ambavyo tunavalia, tunaweza kusanya watu kuwaleta kwa Kristo au kuwatawanya, kuondoa kwa Kristo. Na ndio maana Zaburi 11, msomaji, nipe mstari wake ni wa 3. Lazima Mungu akaweze kuwa na watu ambao ni peculiar movement, watu watakaorejesha dunia katika misingi, watu walioondokea misingi waweze kurejeshwa katika misingi. Na tumeangalia lazima watu hao waweze kuwa ni watu safi, watu ambao wanaendelea sawasawa na Bwana wao. Maandiko yanasemaje, msomaji?
11:3 Zaburi inasema, kama misingi ikiharibika,
Safi. Maandiko yanauliza kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini?
Kwa hivyo maandiko yanauliza kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Kwanza, mwenye haki nini kinahitajika kiweze kuwa ndani yake ili kwamba aweze kuelewa ya kwamba misingi imeharibiwa? Isaya 51, nipe mstari wake ni wa 7. Isaya 51 mstari wake ni wa 7. Na msisahau ya kwamba hiki ni kipindi cha kujifundisha Biblia, kipindi ambacho unaweza kuuliza swali, kipindi ambacho unaweza kutoa comment wakati ambapo tunaendelea ama tukimalizia. Maandiko yanasemaje, msomaji?
51:7 Isaya inasema, pumzi ya Mungu inasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Inasemaje? Maandiko yanasema nisikilizeni ninyi mjuao haki. Kwa hivyo watu wa Mungu, maandiko yanasema waweze kumsikiliza. Watu wa Mungu ni wale ambao wanaosikia sauti ya Mungu. Ndio maana Isaya ama Mungu anasema nisikilizeni ninyi mjuao haki, alafu
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Kwa hivyo watu ambao ni wenye haki katika mioyo yao wako na sheria ya Mungu. Japokuwa kule kwetu Meru kuna watu ambao wanasema wao ni wenye haki, wa Jumapili wanasema wao ni wenye haki, lakini wanasema amri za Mungu ziliisha. Wanasema hata hakuna dhambi na hakuna amri. Amri za Mungu ziliisha na wao wako chini ya sheria, wao ni wenye haki, maana neema ya Yesu Kristo ndio inayofanya wao kuwa wenye haki. Lakini kitabu cha Isaya 51:7 ingekuwa mtihani kwao. Rudia tena msomaji, tuweze kuelewa watu ambao ni wenye haki watakaoelewa misingi yao imeharibiwa. Kitu cha kwanza katika mioyo yao nini kinahitajika kiweze kuwa ndani yao? Rudia tena andiko msomaji.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Aha. Sasa maandiko nasema nisikilizeni ninyi mjuao haki,
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Malizia.
Msiogope masuto ya watu,
Msiogope matukano ya watu.
wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao.
Aha. Simamia pale. Kwa hivyo watu ambao ni wenye haki wanaorejesha wengine katika misingi wanaambiwa wasifadhaike wala wasiwe na hoga kwa sababu ya matukano, kumaanisha ya kwamba ni watu ambao wataweza kuchukiwa kwa sababu ya msimamo ambao wataweza kuuchukua wakati misingi inaharibiwa. Kwani watachukua msimamo gani? Somaji kitabu cha Isaya 61 mstari wake ni wa 4. Ni msimamo gani ambao wenye haki, watu waliojifundisha kwa Kristo, watu ambao wamekubali Kristo katika maisha yao na wakakubali kurejesha foundation ambazo zimeharibiwa. Je, kwa nini wataweza kuchukiwa? Kwa nini maandiko yaseme wasiogope matukano yao na wasiogope dhihaka zao? Kumaanisha wale ambao watakuwa wanarejesha watu katika misingi watadhihakiwa na watatusiwa, na wengine pia wataweza kusalitiwa, na wengine pia wataweza kufanyiwa mambo ya kuchukiza. Lakini maandiko yanasema kwani watakuwa wanafanya kitu gani? Soma msomaji.
Isaya 61:4 inasema, nao watajenga mahali pakale
Safi. Maandiko yanasema nao watapajenga mahali pakale palipoharibiwa.
palipoharibiwa,
Soma.
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani,
Maandiko yanasema watapainua Mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Zamani.
Malizia andiko.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa. Kwa hivyo watu ambao ni wenye haki ni watu ambao wataweza kurejesha misingi ya zamani, ni watu ambao wataweza kutengeneza miji iliyoharibiwa. Malizia andiko.
Inasema mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Safi. Mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi wataweza kutengeneza.
Naam.
Kwa hivyo misingi ambayo wanayoisimamisha ni misingi ambayo iliachwa tangu kizazi hata kizazi. Sasa hiyo misingi ni misingi gani? Waefeso 2, msomaji, nipe mstari wake ni wa 20. Kwa hivyo wapendwa, tumeitwa kama watu wa Mungu tuweze kuwa watu wateule, tuweze kuwa watu watakatifu kama yeye alivyotuita, aliyetuita alivyo mtakatifu. Na ni lazima tuweze kurejesha misingi ambayo imebomolewa na ambayo imeachwa na miji ambayo imeachwa, tuweze kurejesha misingi ndani yake. Maandiko yanasemaje?
2:20 wa Efeso inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Safi. Maandiko yanasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni
ndiye. Oh, kwa hivyo watu hao ambao ni wenye haki, wana matengenezo, watu ambao wanatengeneza, watu ambao wanarejesha misingi ya kale, lazima waweze kurudi katika foundation ya mitume na manabii na Kristo Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni.
na manabii.
Kwa nini waweze kurudi katika misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni? Petro wa pili, msemaji, Timotheo wa pili, Yesu, Timotheo wa pili 3 nipe 14 na 15. Timotheo wa pili 3:14 na 15. Maandiko nasemaje?
Inasema hivi, bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa
Safi. Aha. Oh, kwa hivyo kusudi ni watu wakae katika mambo yale waliofundishwa, yaani yale ambayo yako ndani ya Biblia. Malizia andiko.
na kuhakikishwa,
Na kuhakikishwa. Kwa hivyo tumeitwa ili kwamba tukae katika mambo tuliyofundishwa na yaliyohakikishwa. Kwa hivyo imani yetu sio imani ya mashaka. Hapa ni mahali pa kufundisha watu vile ambavyo wanafaa kutetea imani yao, hata ukiwa kivyako. Si lazima uhitaji aidha mtumishi Motisia ama uhitaji Collins. Watu wafundishwe vile ambavyo wanafaa kutetea imani yao. Ndio maana maandiko yanasema watu wa Mungu wanahitajika waweze kukaa katika imani waliofundishwa na kuhakikishwa. Malizia andiko.
kwa maana unajua ni akina nani ambao unajifunza kwao.
Ehe. Oh, kwa sababu tunajua ni kwa kina nani tulijifundisha kwao. Kwani tunajifundisha kwa kina nani?
Mitume na manabii.
Tunaambiwa ni katika mitume na ni katika mitume na manabii.
Manabii.
Kwa hivyo tukijua ni kwa kina nani tuliojifundisha kwao, hakuna mafundisho ambayo yanaweza kuja kututetemesha. Hakuna vile ambavyo tungetishiwa kama wana matengenezo, aidha tuingiwe na hoga. Hakuna mtu ambaye anaweza kutuuzia uoga, kwa sababu tunajua ni kwa kina nani tuliojifundisha kwao. Endelea kusoma tusikie msemaji.
15 inasema na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu wa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Safi. Aha. Soma. Aha. Safi.
16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Nini? Hatungesimamia pale. Kwa hivyo tunaambiwa lazima tuweze kujua ni kwa kina nani tuliojifundisha kwao. Kwani msomaji, tunafaa kujifundisha kwa kina nani?
Naam.
Waibrania 13 nipe mstari wake ni wa 7. Waibrania 13 mstari wake ni wa 7. Kwa hivyo watu wa Mungu wapendwa, tumeitwa kuwa watu watakatifu na tumeitwa ili kurejesha misingi iliyoachwa tangu vizazi hata vizazi. Kwa hivyo maandiko yanasema tunafaa kujifundisha kwa kina nani? So maandiko msomaji.
13:7 Waebrania inasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Safi. Kwa hivyo tunaambiwa lazima tuweze kuwakumbuka wale waliokuwa wanatuongoza katika nini? Katika imani. Baba zetu wa imani, lazima tuweze kuwakumbuka waliokuwa wanatuongoza. Ila kusoma tusikie, waliotuambia neno la Mungu.
waliowaambia neno la Mungu,
Soma.
tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao,
Aha. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
igeni imani yao, imani yao, imani yao.
Eti tuige nini? Eti tuige nini? Kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa wanatuongoza zamani, nao waliokuwa wanatuongoza zamani, tunaambiwa lazima tuweze kuiga imani yao. Ndio maana tunaambiwa tuweze kujichunguza. Je, Tuko katika imani? Kwa hivyo kuna imani ambayo watu wa Mungu wanahitajika waweze kuiiga. Kwa nini watu wa Mungu waweze kuchunguza na kuiga imani ambayo ni imani ya kweli? Amosi 9, msomaji, nipe mstari wake ni wa 11. Amosi 9 mstari wake ni wa 11. Maandiko matakatifu yanasema, Amosi 9 mstari wake ni wa 11. Kwa hivyo tunaambiwa lazima tuweze kukumbuka wale waliokuwa wanatuongoza, tena tuweze kuiiga imani yao. Maandiko yanasemaje, msomaji?
Amosi 9:1.
9:11, Amosi
9:11 inasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka.
Safi. Sasa Yesu kupitia movement ambayo ni watu wateule, watu waliochaguliwa, watu ambao wanaiga imani ya wale ambao walikuwa wanawaongoza, watu ambao wanaelewa ni misingi gani ambayo Mungu aliweka kupitia mitume na manabii. Mungu anasema kupitia wao atainua tena maskani ya Daudi iliyofanyaje?
Iliyoanguka.
Iliyoanguka. Kwa hivyo kuna maskani iliyoanguka, kuna maskani ambayo imeanguka pia katika kipindi hiki, na watu wa Mungu wanatayarishwa ili kwamba waweze kuinua. Maandiko anasemaje, msomaji?
Na kuziba mahali palipobomoka.
Na kuziba mahali palipobomoka. Malizia andiko.
Nami nitainua magofu yake.
Mungu anasema nami nitainua magofu yake
na kuyajenga kama siku za kale.
Na kuyajenga kama siku za Na kuyajenga kama siku za kale.
kale.
Kwa hivyo tunarudisha ya kale waliokabidhiwa baba zetu ya kale. Sasa baba zetu wa imani ni vipi walivyofanya kazi ya kuinua misingi ya kale, ya kuinua misingi ya kale? Ni vipi walivyofanya kazi hiyo? Baba zetu wa imani ni vipi walivyofanya kazi hiyo? Msomaji, kitabu cha Ezra nipe 6 mstari wake ni wa 14. Ezra 6 mstari wake ni wa 14. Na tuliangalia katika kitabu ambacho kinaitwa Conflict Courage page 264.4, ikatuambia kwamba katika kipindi cha mwisho duniani katika kanisa la Mungu wanahitajika watu kama Ezra na Nehemia. Sasa tunaangalia kitabu cha Ezra 6 mstari wake ni wa 14, watu ambao walikuwa wana matengenezo ambao Mungu alitumia kusimamisha misingi na kurejesha watu katika misingi ya kale kama ilivyokuwa zamani. Maana watu wakiondokea misingi ambayo Mungu ameweka, ni kumaanisha ya kwamba wametoka katika imani na wametoka ndani ya kanisa la Mungu. Maandiko yanasemaje, msomaji? Kwanza
6:14 Ezra inasema, Nao wazee wa Wayahudi wakajenga.
Safi. Maandiko yanasema nao wazee wa Wayahudi wakajenga. Ndio maana tuliangalia wakati ambapo Mungu anaposimamisha misingi, wazee wanahitajika kwanza wafikishiwe ujumbe, maana wazee ndio shetani katika siku nyingi, wale ambao ni viongozi wa watu katika siku nyingi ama katika kipindi chote, ndio shetani anatumia kuondoa watu katika misingi. Lakini maandiko yanasemaje? Rudia, inasemaje msomaji?
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga.
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga,
wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii.
Wakafanikiwa kwa sababu ya kuhubiri kwa nabii Hagai. Kwa hivyo katika matengenezo lazima tuweze kuangalia ni mambo gani ambayo manabii watakatifu waliweza kuyazungumza. Ndio maana wazee hao walijenga na wakakamilisha kazi yao vema kama walivyofundishwa na nabii wa Mungu Hagai. Malizia andiko msomaji.
Na Zekaria mwana wa Ido.
Na Zekaria mwana wa Ido. Alafu
wakajenga, wakaimaliza kazi yao.
Wakaimaliza kazi yao Kwa maagizo ya Mungu wa Israeli.
kwa maagizo ya Mungu wa Israeli.
Kwa hivyo kundi ambalo Mungu anaandaa kwa sasa ni watu watakaojenga kwa maagizo ya Mungu wa Israeli, sio maagizo ya conference, sio maagizo kutoka makao makuu. Na ndio maana pia makambi yetu tunaambiwa yanafaa kuwa makambi ya aina gani? Testimonies Volume 7, shikilia hilo andiko, Testimonies Volume 7 page 41.3. Watu ambao wanarejesha watu katika misingi lazima wajenge na warejeshe misingi kwa maagizo ya Mungu wa Israeli, sio maagizo kutoka conference. Hapana. Ndio maana pia makambi yetu Tunaambiwa yanafaa kuwa makambi ya aina gani? Testimonies volume 7 page 41.3. Testimonies volume 7 3 70 page.
Kuna haja ya mikutano ya kambi,
Kwa hivyo tunaambiwa kuna haja ya mikutano ya kambi, Kiingereza inasema camp meeting, camp meeting ambayo tumekusanyika.
camp meeting,
Kwa hivyo tunaambiwa kuna haja ya kukusanyika camp meeting ama kwa makambi. Soma.
kama ile iliyofanyika katika hatua za awali za kazi.
Yaani kama makambi yaliyofanyika katika siku za kwanza za kazi, katika siku za zamani za kazi. Kwa hivyo tunaambiwa hata katika makambi yetu lazima tuyarejeshe katika misingi ya zamani. Endelea kusoma tusikie.
Inasema mikutano ya kambi
Safi. Yaani mikutano ya kambi ama makambi ambayo
tofauti na kazi ya biashara na mkutano huo.
hebu soma hapo Kiingereza inasema
Inasema camp meetings separate from business work of the conference.
camp meeting of kwa hivyo tunaambia kwamba ni camp meeting ama ni makambi ambayo yako tofauti ama hayajahusishwa, hayajahusiana na conference. Tuseme ndio wanatuamrisha, ndio wanatuma waalimu, alafu tena wahubiri wakikuja wanakuja wakiwa wameandikiwa yale ambayo watafundishwa kwa makaratasi. Hapo sababu Bwana asifiwe.
Happy day. Amina.
Awali watu wa Mungu kutoka awali, Yesu alifundisha wanafunzi wake ya kwamba wanafaa kuongozwa na Roho Mtakatifu na ndiye atakayewafundisha kile ambacho watasema. Ndio maana Yohana 6:45 inasema wote watakuwa wamefundishwa na nani? Watu wa Mungu wanahitajika wafundishwe na Mungu, sio kuja na makaratasi umeandikiwa chenye unafaa kuhubiri, umeandikiwa kutoka huko makao makuu General Conference. Huo ni wazi, maana inaweza kuwa dhambi ambayo iko hapa sio ile ambayo hivi iko Meru ama katika maeneo mengine, na ndio maana waliattempt wakaleta lessons, yaani watu waondolewa katika foundation ya Biblia, mahali ambapo Roho Mtakatifu anafaa kuwaongoza, wanakuwa wameongozwa na mwandishi wa lesson. Ndio maana leo ukiingia SDA unasikia mwandishi wa lesson anasema. Tena ukikuta pia wahubiri wa Jumapili anahubiri, anarudi kwa karatasi, anahubiri, anarudi kwa karatasi. Kwani kazi ya Roho ni gani? Maandiko nasema Roho atawafundisha.
Imeandikwa katika manabii,
Maandiko nasema imeandikwa katika manabii,
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
eti na wote watakuwa wamefundishwa na nani?
Na Mungu.
Je, wakati ambapo umehudhuria makambi haya ya mwaka wa 2024, je, uko tayari kufundishwa na Mungu? Maana ole wako, maana siku zinaisha, mlango wa rehema unakuja kufungwa na huwa haujafundishwa na Mungu. Wakati Mungu ametupea nafasi kama hizi, wakati Mungu ametupea sherehe kama hii ya makambi ili aweze kutufundisha. Sasa turudi mahali ambapo tulikuwa, msomaji, tulikuwa kitabu cha 70 page 41 dot 3, malizia, alafu turudi pale kwa Ezra 6 mstari wa 14 tuweze kuangalia ni vipi wana matengenezo wa zamani walivyosimamisha misingi kwa maagizo ya Bwana wa Israeli. Soma andiko msomaji.
Katika mkutano wa kambi, wafanyakazi wanapaswa kuwa huru kutoa ujuzi wa ukweli kwa wale wanaohudhuria kutoka nje.
Katika mkutano wa kambi, sikiliza, yaani tunaambiwa wale ambao ni wafanyikazi wanafaa kuwa na uhuru, wanafaa kuwa na uhuru wa kutoa maelezo ama ujumbe pia kwa wale ambao wanahudhuria kutoka nje.
Huru.
Kwa hivyo katika makambi kunafaa kuwa na uhuru. Hivyo kama wewe ni mgeni, jihisi kuwa huru. Mahali popote ambapo utakuwa na swali uulize, maana kwa makambi hilo ndilo kusudi kubwa, tuweze kuelewa na ukweli, watu wakuwe na uhuru, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Uhuru.
Kwa hivyo hapa kuna uhuru. Sasa turudi Ezra 6 mstari wake ni wa 14 kuendelea. Inasemaje msomaji?
Inasema 6:14 Ezra.
Safi. Aha.
Inasema hivi: Inasema na kwa amri ya Koreshi
Safi. Aha. Hebu rudia tena 13 hapo ndio tuweze kuelewa context. Inasema tulikuwa 6 sawa.
6:14, nao wazee wa Wayahudi
14, anzia 14 ndio nzuri. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga,
wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwa Hagai nabii
wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii, alafu na Zekaria mwana wa Ido, wakajenga, wakaimaliza kazi yao ya kujenga, alafu
na Zekaria mwana wa Ido, wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli
kwa maagizo ya Mungu wa Israeli. Soma.
na kwa amri ya Koreshi
Sikiliza, walijenga kwa amri gani? Kwa amri ya Koreshi, alafu na Dario na nani?
na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi.
Na Artashasta. Kwa hivyo walijenga kwa amri ngapi?
Tatu, Dario, Koreshi, Artashasta.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, Artashasta. Kwa hivyo walijenga katika amri tatu, na ndio maana pia sisi tumekabidhiwa ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu, kumaanisha pia wana matengenezo, watu wanaorejesha wengine katika misingi, watu wanaorejesha Israeli ya leo pamoja na dunia, makanisa ambayo yamegeukia Mungu wa kweli wakaingia katika mafundisho ya uongo.
Watatu,
Lazima tujenge katika amri tatu. Ya kwanza zamani ilikuwa ni ya Dario, ya pili ilikuwa ni ya Koreshi, na ya tatu ilikuwa ni ya Artashasta.
Koreshi, Shasta.
Kwa hivyo lazima tujenge katika amri tatu, kumaanisha ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu,
Ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14, msomaji nipe mstari wake ni wa 6. Kwa hivyo foundation ya kujenga kwetu, foundation ya kusimamisha misingi lazima ikuwe katika amri ngapi? Lazima ikuwe katika amri tatu.
tatu.
Lazima ikuwe katika amri tatu. Maana tukiondokea hizo amri tatu, maagizo matatu, ujumbe wa malaika watatu, ni kumaanisha hatuwezi tukakamiliza kazi ya kujenga. Malizia andiko msomaji.
14:6 Ufunuo inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele ahubiria wakao juu ya nchi na kila taifa na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Safi. Aha. Aki mwenye. Aha. Soma. Aha. Aha. Alafu nini? Kwa nini? Alafu
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
aha. Aha. Kwa hivyo ukianzia Ufunuo 14 kuanzia 6 mpaka pale 12 utapata ya kwamba kuna maagizo matatu ama kuna amri tatu. Kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, na unahitajika uweze kupelekwa kwa kila lugha, jamaa na taifa.
Pili, tatu, na taifa.
Kwa hivyo ili tuweze kurejesha dunia pamoja na Israeli, watu waliokengeuka wakaachana imani ya kweli, wakajitenga na imani, lazima turudi katika hizo amri tatu, katika hatua tatu, katika hatua tatu. Ndio maana wazee wa Israeli wa zamani, Israeli ya zamani, viongozi pamoja na wale ambao walihusika katika kazi ya matengenezo, katika kazi ya kurejesha misingi iliyokuwa imebomolewa, waliweza kukamilisha kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Ezra 4 mstari wa kwanza. Na hiyo ni historia ambayo itakuwa inajirudia katika kipindi chote mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema. Ni historia ama ni jambo ambalo Mungu atakuwa anasimamisha watu wa kurejesha misingi na wa kurejesha watu katika imani ya kweli. Ezra 4, nipe mstari wake wa kwanza. Inasema
Inasema hivi Ezra 4:1, basi adui wa Yuda
safi. Sikiliza, adui wa Yuda na Benjamini
na Benjamini waliposikia kuwa wana wa uhamisho wanamjengea
waliposikia kwamba wana uhamisho wameinuka na wameanza kazi ya matengenezo, wameanza kumjengea Bwana. Soma.
Bwana hekalu,
Wameanza kumjengea Bwana hekalu, na tunajua kwamba hekalu la Bwana limejengwa kwa msingi ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, tena limesimamishwa na nguzo, limesimamishwa na nguzo pillars. Endelea kusoma tusikie.
wakamkaribia Zerubabeli
Wakamkaribia Zerubabeli, soma, na mkuu wa ukoo za mababa, soma.
na mkuu wa koo za mababa, wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi,
Wakamwambiaje? Kwa hivyo akakaribia Zerubabeli ambaye pia alikuwa reformer, mwana matengenezo. Wakakuja hao ndugu wakamwambia, na tujenge pamoja na
sisi pamoja nanyi,
tujengeni Si tungejenga, si tungekamiliza kazi hii kama tungeshirikiana, naona tungekamiliza kazi gani? Kazi hii. Kwa hivyo wakawaambia na tujenge pamoja nanyi, na tushike point. Hawa ni maadui wa matengenezo. Wakati ambapo Mungu aliinua manabii pamoja na wale ambao walikubaliana na huduma hiyo na kazi hiyo ya kuanza matengenezo katika kipindi hicho, maadui walipoona kazi hii imeanza kufanikiwa, wakakuja wakawaambia, naona tungeungana kama tungefanikiwa na tujenge pamoja nanyi. Sasa wakati ambapo wanasema na tujenge pamoja nanyi,
Maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi.
tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi. Na tusikie point hapo Sabat, hapo camp meeting.
Happy day. Happy Camp meeting 2.
Oh, kwa hivyo wanasema na kwa sababu sisi tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi. Sasa tunauliza swali, si hao walikuwa ni maadui?
Naam.
Unafikiria walikuwa na Mungu ambaye Zerubabeli, Agai ambao walikuwa na matengenezo, walikuwa na abudu Mungu mmoja?
La.
Hawakuwa na abudu Mungu mmoja, lakini wanawaambia tushirikiane pamoja nanyi kwa sababu hata sisi tunatafuta Mungu mmoja kama nyinyi.
Ninyi.
Tunatafuta Mungu mmoja kama ninyi. Hebu malizia andiko.
Nasi tumemtolea dhabihu tangu zamani
Nasi tunamtolea dhabihu tangu zamani.
za era ya Esarhadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa.
Aha. Safi. Aha.
Lakini Zerubabeli na Yoshua,
Lakini Zerubabeli, sikiliza jambo ambalo hatufai kufanya kama wana matengenezo, kama watu wanaorejesha wengine katika misingi. Hatufai kufanya mistake kama hii, kama reformers wa zamani walivyopinga na kukataa. Wakasemaje msomaji? Rudia hapo.
lakini Zerubabeli na Yoshua
Lakini Zerubabeli na Yoshua, reformers, watumishi wa Mungu walioelewa na kile ambacho wamepokea, walioelewa na imani ambayo wamekabidhiwa mara moja, wakafanyaje?
na wakuu wengine wa koo za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu,
Safi. Wakawaambiaje? Ninyi hii kazi haiwahusu.
haiwahusu.
Kwa hivyo kuna watu ambao wangependa kujiingiza kati yetu, lakini kazi hii haiwahusu, kwa sababu hakuwezi kuwa na ushirikiano kati ya hekalu la Mungu na masanamu, watu ambao wameondokea Mungu wa kweli, watu ambao wameondokea Mungu wa kweli.
Nasema kwa kweli,
Malizia andiko msomaji.
ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba,
Nyinyi haiwahusu katika kazi hii ya matengenezo ili kusimamisha nguzo za hekalu la Mungu. Malizia andiko.
bali sisi wenyewe peke yetu, peke yetu, peke yetu,
Bali sisi wenyewe ate na ndio maana maandiko nasema ni watu wakawa peke yao, 23:9 kitabu cha Hesabu.
peke yao.
Kwa hivyo wana matengenezo, watu wanaorejesha misingi iliyoharibiwa, haiwahusu wasaidiwe kazi hii, haiwahusu waende biolojia ndio wakuje kufundisha, ndio wakuje kutoa ujumbe, haiwahusu. Na tunakuja kuangalia. Malizia andiko msomaji, nasema
25 muona
maandiko nasema kutoka kilele cha majabali Kristo alionekana, tuliangalia jana. Malizia andiko.
na kutoka milimani na mtazama,
Na kutoka mlimani na mtazama, soma
angalia ni watu wakao peke yao, angalia ni watu wakao peke yao,
ate. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao ni wana matengenezo, watu wanaorejesha misingi, watu wanaosimamisha hekalu la Mungu, wanaitwa watu wakaao pekee, watu wakao peke yao, wala
peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa
hawawezi kuhesabiwa pamoja na mataifa. Ndio maana tuliangalia kwamba mwito wetu ni mwito ulio mtakatifu, na ni lazima wapende tuweze kuwa watu wa kipekee. Wakorintho wa kwanza 4 msomaji, mstari wa kwanza. Lazima tuweze kuwa watu wa kipekee, kwa sababu mwito ambao tumeitwa nao ni mwito wa kipekee, kwa sababu kama tutajichanganya, kama tunaweza kujichanganya, kama tungeweza kujichanganya na ladha za kiulimwengu, kama tutajichanganya kwa kukubali dunia kuingia kwetu, kwa kukubali maadui tushirikiane pamoja na wao, eti ili tuwe wana matengenezo wengi, ili tukamilize kazi hii. Hatuwezi tukamaliza kazi hii. Ndio maana hawa walisema kazi hii nyinyi maadui haiwahusu. Hii ni kazi ambayo tunafaa kuikamilisha sisi peke yetu, hata kama tutakuwa wachache namna gani.
yetu.
Hatuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo.
Safi. Oh, kwa hivyo wana matengenezo wa Church Manual ya Seventh Day Adventist ambao wameasinguzia tu wageni, msiwe na wasiwasi, mtaweza kuelewa ni kitu gani ambacho tunakizungumzia vile ambavyo tunaendelea. Sikiliza, tunaambia kwamba watu wa Mungu tunafaa kuhesabia kwamba sisi tu watumishi wa Kristo, tu watumishi wa Yesu, tu watumishi wa Yesu. Kwa hivyo kuna watumishi wa Yesu, watu wanaorejesha misingi. Lakini Israeli ya leo ya kiroho kuko na vikundi viwili, na watumishi ni mara ngapi?
Mbili.
Ni mara mbili. Kuna wale ambao ni Wakristo, ni watumishi wa Kristo, Kristo ndio amewatuma kazi na wanarejesha misingi ya zamani, na kuna wengine nao wamekuwa watumishi wa conference. Nimetumwa na conference kwa mamlaka ya conference, nimetumwa katika district hii ili kulinda mifuko yetu, ili kulinda mifuko yetu. Ala, kumbe ukuja hata kulinda roho na kuja kulinda mifuko. Ndio maana Church Manual inasema ametumwa ili kuhakikisha majukumu yote ambayo ameamrishwa na kuhakikisha zaka na sehemu ya sadaka zinafika kule conference safety, zikiwa safety. Nadhani mtumishi umetoa.
Inasema hivi, ordained pastors
Aha. Ni page? Sawa, soma tu.
32.
Chapter 2.
Chapter 2.
32, page 32.
Mikono. Tumeona ya kwamba watu wa Mungu wanaorejesha misingi iliyoharibiwa wanafaa kuhesabia kwamba wao ni watumishi wa Kristo. Sikiliza, ordained pastors ama pastors waliowekewa mikono kule, hiyo ni church manual, soma.
Ordained pastors appointed by the conference.
Aha. Appointed by the either ni ya mwizi ama ya mnyang'anyi.
Na mnyang'anyi.
Hiyo tutakuja kuona baadaye. Sasa ordained pastors waliowekelewa mikono wanasema wanafaa kuchaguliwa na conference, lakini tutakuja kuangalia kwamba wachungaji katika kanisa la Mungu wanafaa kuchaguliwa na kanisa, washiriki ndio wanafaa kuchagua elder, pastors na deacon. Nataka ile ametumwa ili kutekeleza majukumu ya conference. Tumishi, naikumbuka
Ndio.
na hiyo ndio ilikuwa nahitaji. Kwa hivyo kanisa ndilo linafaa kuchukua jukumu hilo. Tutakuja kuangalia katika Roho Nabii. So kama pia unaweza kuwa na swali, maana naweka hoja kama hizo ili tuweze kuanza na nafasi za maswali ili kwamba tuweze kuelewa. Maandiko nasemaje?
Inasema pastors or assistant pastors
Church Manual nasema wanasema katika kanuni yao ama katika kitabu chao, katika simu yao ambayo wako nayo kama Katoliki, wanasema hivi, rudia tena,
pastors or assistant pastors
wachungaji ama wasaidizi wa wachungaji
are not nominated or elected to such positions by the church.
awa kanisa. Kwa hivyo hiyo kwanza ni mistake ya kwanza ya kuacha kitu ambacho kinaitwa gospel order. Maana kanisa la Mungu pia liko na gospel order, lazima likuwe na utaratibu wana matengenezo. Ili pia tuweze kukamilisha kazi hii, lazima tujue order ambayo tumepewa katika maandiko, jinsi tunavyofaa kujenga, jinsi tunavyofaa kujenga. Malizia andiko.
Their connection with the church is by appointment of the conference executive committee.
Aha. Oh, kwa hivyo wale ambao wamewachagua ama jambo ambalo ama kusudi ambalo ama jukumu ambalo wamepatiwa ni jukumu la kuchukua nini? Zaka na sadaka, collection.
Naam.
Na wamepewa nao conference committee. Malizia.
And such appointments may be changed at any time.
Aha. Oh, na hiyo kazi anaweza badilishwa anytime, anaweza badilishwa kila wakati. Kwa hivyo wametumwa na conference ili kutekeleza majukumu ya conference, ndio Kiswahili inasema.
Naam.
Kwa hivyo hawajatumwa na Kristo, wametumwa na conference ili kutekeleza majukumu ya conference, yale ambayo conference imeamrisha. Tulikuwa katika kitabu cha Ezra 4 fika mstari wake wa 3.
Kwa hivyo tunaambiwa lazima tuweze kuhesabia kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mtendakazi. Unapomalizia andiko linasema na watendakazi wasio na sababu ya kutahayari, yaani tu hatuna jambo la kukashifiwa nalo kama wana matengenezo. Ndio maana mwito wetu ni mwito mtakatifu, na tunaambiwa lazima tukue watakatifu. Malizia andiko msomaji.
Bali sisi wenyewe peke yetu
Wakasema bali sisi wenyewe peke yetu.
tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru.
Safi. Aha. Aha. Hata tumesimamia pale. Hivyo wakasema nyinyi katika kazi hii haiwahusu, bali sisi wenyewe tutamjengea Bwana hekalu. Kwa nini walisema watamjengea Bwana hekalu peke yao? Ni kwa sababu waliitwa kuwa watu wa kipekee, watu wakao peke yao. Isaya 2 mstari wake ni wa 5. Isaya 2 mstari wake ni wa 5. Isaya 2 mstari wake ni wa 5. Lakini tuliona ya kwamba kama kipindi kinavyoendelea, kipindi cha matengenezo jinsi kinavyoendelea, jinsi wale ambao ni wahusika katika kazi ya matengenezo, jinsi manabii wa Mungu wanavyoendelea na kufa na kulala wakati wanapofanya kazi hiyo, wale ambao wanabaki kipindi chote, shetani anawashurutisha wao kuondokea misingi ambayo baba zao wa imani walikuwa wanaishikilia. Isaya 2:5 nasema safi, enyi wa nyumba ya Israeli.
Inasema hivi: enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana.
Kwa hivyo tunaambiwa Israeli, watu wa Mungu, wanahitajika waweze kuenenda katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Israeli pia wa sasa wanahitajika waweze kurudishwa katika nyumba ya Bwana. Kwa nini Israeli wa kipindi cha mwisho warudishwe katika nyumba ya Bwana? Mambo Nyakati wa Pili 15, nipe mstari wake ni wa 3. Kwa hivyo Israeli wanahitajika waweze kurejeshwa katika nyumba ya Bwana, waanze kazi ya kurejesha foundation, kurejesha misingi. Na hawahitaji kusaidiwa na maadui, na tabia zao ni tabia za kipekee. Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicle 15 verses number 3.
Inasema
Kwa nini Israeli wanaambia kwamba warejeshwe kujenga hekalu la Bwana katika kitabu cha Isaya? Soma andiko msomaji.
15:3 Nyakati wa Pili.
Safi.
Basi kwa siku nyingi
Maandiko yanasema ni kwa sababu katika siku nyingi
Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, na ili wahusike katika kazi ya kusimamisha foundation, misingi. Kitu cha kwanza wanarejeshewa Mungu wa kweli, wanarejeshewa vitu vitatu. Na tumeangalia katika ujenzi, amri ni ngapi?
Tatu.
Hapo sababu tumeangalia katika ujenzi, amri ni ngapi?
Happy day. Tatu.
Amri ni tatu. Na ni lazima pia Israeli hao warejeshewe vitu vitatu. Rudia tena, msemaji inasema
Bali basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Kwanza,
wala hawana kuhani afundishaye,
pili, hawana makuhani wafundishao. Kwa hivyo tuliangalia jana, walikuwa na makuhani, lakini hao makuhani hawakuwa warejesha katika misingi, hawakuwa wanawafundisha. Malizia andiko,
wala hawana torati.
wala hawana torati. Vitu vingapi?
Vitatu.
Vitu vitatu. Mungu wa kweli,
Kuhani afundishaye, hawana torati.
kuhani afundishaye, hawana torati. Kwani makuhani ambao watakuwepo na ambao walikuwepo pia kipindi cha zamani na ambao wako kwa sasa, Mungu atawafanyia kitu gani? Ezekieli 34 mstari wake ni wa 10. Watafanyiwa jambo la ajabu. Ndio maana tuliona ya kwamba viongozi ambao wanaondoa watu katika misingi, Biblia inasema wanafaa kunyongwa. Wanafaa kufanyaje? Kunyongwa. Na ndio maana tumepatiwa ujumbe wa kipekee wa kunyonga mauasi yoyote ambayo yanasimamisha mafundisho yote ya uongo. Tumepatiwa amri tatu.
za kunyonga mafundisho hayo. Soma andiko msomaji.
34:10 Ezekieli inasema,
Kwani hao makuhani watafanyiwa kitu gani? Maana maandiko yanasema Israeli watakaorejesha misingi, watakaojenga hekalu la Bwana na kusimamisha misingi iliyokuwepo zamani, ambao watasimamisha pia katika kipindi hiki, watarejeshewa Mungu wa kweli na manabii wafundishao. Kwani manabii ama wachungaji watakao kuwepo hapo nyuma watafanyiwa kitu gani? 34 mstari wa 10 kitabu cha Ezekieli nasema, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji.
tazama mimi ni juu ya wachungaji. Wengine wanaguruma huko na sandi, wengine wanaguruma huko. Mungu amenionyesha kama ulikuwa unatembea na pikipiki unakuja kutembea na Probox. Kama unampenda Yesu sema kacha.
Kacha
Watu wanasema sasa hiyo ni mahubiri.
mahubiri
Watu wanasema ni mahubiri. Sijui mhubiri wetu anachemka, ako na roho, anaongea in tongues. Wengine ndio hao wanakuja na mifuko na ikiwa na misalaba, tena anabeba kanuni na nini na lesson na somo la nchi za na somo la nchi za mbali.
ng'ambo,
Yaani wakati tunarejeshwa kwa Mungu wa kweli, na wakati tunarejeshwa kwa makuhani wafundishao, na wakati tunarejeshwa Torati, vitu vitatu. Shetani naye amewapatia vitu ngapi? Vitatu. Cha kwanza
kanuni,
kanuni, cha pili lesoni, ya tatu
lesoni, somo la nchi ya mbali,
somo la nchi za mbali. Ala. Na unaambiwa unajua hili ni somo la nchi za mbali, limeandikwa na mtu wa kutoka kule Tunisia. Hebu someni penye, hebu angalieni penye kazi ya Mungu inaendelea huko. Nao watu wa nchi za mbali, je, huwa kuna yetu huwa wanasoma kama ni masomo ya nchi za mbali au wa nchi za mbali, kuna mafundisho tunatoa hapa ya kuwapelekea huko. Ile tu ni mchezo, imechezwa na Yesu tu, watu waache Biblia na spirit of prophecy. Tena watu wakitoa zaka na sadaka wanaambiwa zinaenda kuhubiri katika nchi za mbali, zinaenda kuhubiri katika nchi za mbali.
za mbali.
Kwa nini hao wanatoa wenye wako hizo nchi za mbali? Kwa nini zao hazikuji kuhubiri huku? Kama zetu zinaenda nchi za mbali, si hao wenye wako hizo nchi za mbali zao zikuje huku? Maana huku ni nchi za mbali kwao. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kuelewa na misingi yetu kama watu wa Mungu, kama Israeli ya zamani. Sasa Mungu atawafanyia nini? Maana wamekuwa mstari wa kwanza kudanganywa na shetani, wakaondoa watu wa Mungu katika misingi. Na wasando wanahubiria watu, mtabarikiwa, mtapokea miujiza. Leo ukiingia kwa Adventist wa Sabato, sijui kanuni, sijui ndio yule somo la nchi za mbali, sijui mwandishi wa lesson anasema, hata sio Biblia. Soma andiko inasema safi.
Inasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji,
Bwana Mungu asema hivi. Mungu anasema mimi ni juu ya wachungaji. Soma.
nami nitawataka kondoo wangu mikononi mwao
Nami nitawataka kondoo wangu mikononi.
mwao
Oh, kumbe Mungu akiangalia kipindi hiki anaona kondoo wake wako katika mikono ya nani?
wachungaji,
Wako katika mikono ya wachungaji. Malizia andiko msomaji.
nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo.
Ate kumbe Mungu anasema atawaachisha hiyo kazi ya kuchunga.
Kondoo
Kumbe Mungu atawaachisha hiyo kazi. Lakini si kusema Mungu akiwaachisha kazi eti wataanza kuzurura zurura huko wakiuza njugu. Hapana. Wataendelea tu na kazi wakati Mungu aliwaachisha.
aliwaachisha.
Wakati Mungu aliwaachiza na kuwaacha. Kwa nini? 2:6 kitabu cha Isaya. Mungu atawaachisha hiyo kazi. Mungu atawaachisha hiyo kazi. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kuelewa na misingi yetu kama Israeli, kama wana matengenezo.
Watu wanaorejesha misingi ya zamani. Soma andiko msomaji.
2:6 Isaya inasema, maana wewe umewaacha watu wako,
Safi. Kwa sababu wewe Bwana umewaacha watu wako. Ni nini kimefanya Bwana aache watu wake? Viongozi ndio wamekuwa mstari wa kwanza kuondoa watu katika foundation, kuondoa watu katika misingi na kuondoa watu katika imani waliokuwa wameshikilia baba zetu. Hivyo Bwana akawaacha. Maana watu wakimwacha Mungu wa kweli, pia Bwana anawaacha. Na tushike point ya kwamba Mungu aachangi watu wake. Watu wa Mungu ndio wanaondoka, wanamwacha. Lakini Biblia inapo nakili inasema Bwana amewaacha watu wake. Rudia tena andiko inasema
maana wewe umewaacha watu wako,
kwa sababu wewe umewaacha watu wako. Na tushike point, wao ndio waliondoka, wakaondoka kwa misingi, wakaenda mbali na Bwana. Kwa hivyo Bwana yuko mbali na wao. Endelea kusoma tusikie.
nyumba ya Israeli,
Nyumba ya Israeli, alafu
kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, wamejaa kawaida za mashariki,
ate kumbe Israeli wanapoonekana, pia Israeli wa leo wanaonekana wakiwa wamejaa kawaida za mashariki.
mashariki
Ni pande gani tukiwa huku? Mashariki ni pande gani tukiwa pande hii? Ni hivi. Oh. Mahali jua linatokea. Mahali jua linatokea. Mimi nikikuja, najua huko kwetu Meru jua linatokeanga hapa. Lakini kuna mahali nilifika nikaona jua liko hapa. Nikakosa kwani niko dunia gani? Sasa Mungu anasema Israeli wake wamejaa kawaida za mashariki, mahali jua linachomozea, kumaanisha wataacha ibada ya Mungu ya kweli, wataingia katika ibada ya jua.
ya jua.
Malizia andiko msomaji.
Nao ni wapiga ramli kama Wafilisti,
Nao wameanza kupiga ramli kama Wafilisti, alafu
na wanapeana mikono na wana wa wageni.
ati wanapeana mikono na wana wa wameanza kusalimiana na papa.
Wageni
Si wakati tunaambiwa hatufai kuwa na ushirikiano na wale ambao wameacha mafundisho ya kweli na imani ya kweli ya Mungu. Hebu niangalie 2SM page 385. Hatufai kuwa na mawasiliano. I mean, hatufai kuwa na muungano na wale ambao wameondokea misingi ya kweli na mafundisho ya kweli. Ndio maana watu wa Mungu wana matengenezo wanaambiwa ni watu wakao peke yao. 2SM page 3. Tuniangalie.
Akampani.
Hapana, 2SM kuna point. There should be no compromise with those who are worshiping at the Sabbath. Nimepata 385.1. 2SM page 385.1. Tukiteremka. Hata hiyo ya pili unaweza kuifanya kwa vizuri, maana itatusaidia. 385.1 na utafsiri pia .2. Anzia .1. Kwa hivyo Israeli wa zamani pia walionekana na kawaida za mashariki, na historia katika kipindi chote lazima iweze kujirudia. Ndio maana tuliangalia jana, lazima tuweze kujifundisha na historia ya kale, na historia ya kale ili kwamba tuweze kuelewa kipindi chetu tunafaa kujenga kwa njia gani. Lazima tujifundishe na mambo ya zamani. 2SM page 385.1 inasema
Kusiwe na maelewano na wale wanaabudu sabato ya sanamu.
kwa hivyo tunaambiwa tusiwe na maelewano na compromise na ushirikiano na wale ambao wanaabudu sana sabato ya sanamu. Kiingereza inasema rudia tena, there is to be
Idol Sabbath. There is to be no compromise with those who are worshiping an idol Sabbath.
with. Hakufai kuwa na ushirikiano wowote na wale ambao wanaabudu sabato bandia, idol Sabbath, ibada ya kwanza ya juma.
Naam.
Hatufai kuwa na ushirikiano wowote.
Wowote
Ndio maana tabia zetu, mazungumzo yetu, itikadi zetu, Mungu wetu sio Mungu
wao
wao. Torati tulio nayo sio ile ambayo wako nao wao, wako na mapokeo yao ya Constantine.
wako nayo.
Endelea kusoma tusikie.
Hatupaswi kutumia muda wetu
Hatufai kutumia muda wetu
katika mabishano na wale wanaoijua kweli na
alafu kwa hivyo pia hatufai kutumia mabishano mengi sana Kwa wale ambao wamejua kweli lakini wakaondokea.
Wakaondokea, na ambao nuru ya kweli imekuwa ikiwamulika,
Endelea kusoma tusikie. Na ambao nuru ya kweli, nuru ya kweli imekuwa ikiwamulika kutoka 1844. Mungu amekuwa akiwamuliki, lakini wakaacha nuru ya kweli.
kuimulikia.
Ndio wamechukua lesson, ndio wameingiza pia mapatifaida kwa kanisa. Ukiingia kwa kanisa unakuta ni kama siku ya mashujaa. Ndio wameingiza mabendera kanisani, ndio hao wako na somo la nchi za mbali, ndio hao sabato wamebadilisha, wanasema ni sabato ya akina mama, wakati maandiko yanasema sabato ni ya Bwana. Yaani wameacha ukweli wakati Mungu alikuwa amewafunulia ukweli. Hatufai kutumia energy sana kusuguana na wao. Endelea kusoma tusikie.
Wanapogeuza masikio yao kutoka kwenye ukweli na kugeukia hadithi za uongo.
Wanapogeuza masikio yao na kuingia kusikiliza maneno ya uongo. Kwa hivyo kama wana matengenezo, tumepatiwa ujumbe ambao hakuna kikundi kingine ambacho kimepatiwa. Inaitwa straight what?
Testimony.
Testimony. Si lazima utumie muda mrefu, si lazima tuhubiri wiki mbili ndio watu waamini. Ujumbe ambao tumepatiwa unaweza kuhubiri siku moja hata dakika 5 na mtu aamini, maana hiyo ni straight testimony.
Amin.
Hakuna wengine ambao wako na ujumbe kama huo. Malizia andiko msomaji.
Niliambiwa kwamba
Daraweti anasema aliambiwa kwamba
wanaume wanatumia kila sera kufanya tofauti ndogo kati ya imani ya Waadventista wa Sabato.
sasa akaonyesha maadui wanaume waliingia na wakapatiwa viti wakawa ndio viongozi. Sasa akaonyesha wanaume hao ambao walionekana wakiondoa tofauti. Rudia tena point hiyo msomaji.
Niliambiwa kwamba wanaume wanatumia kila sera kufanya tofauti ndogo kati ya imani ya Waadventista wa Sabato na wale wanaoadhimisha siku ya kwanza ya juma.
Endelea.
Katika pambano hii
Kwa hivyo alionyesha wanaume ambao walikuwa wanaondoa tofauti yetu sisi wa Adventist wa Sabato na wale ambao ni watunza siku ya kwanza ya juu.
Ya juma
Sasa wewe ambaye unajidai ni mwana matengenezo, uko na tofauti na wale ambao wanaabudu siku ya kwanza ya juma, ama pia wewe uliondolelewa hiyo tofauti? Maana maandiko yanasema watu wa Mungu wanaambiwa ni watu wakao peke yao, wanafaa kuwa tofauti na watu ambao wameingia katika ibada ya kwanza ya juma na katika miungu ya Babeli. Malizia andiko msomaji.
inasema, katika pambano hii
Safi. Tunaambiwa katika pambano hii controversy. Kwa hivyo tuko katika vita. Malizia.
dunia nzima itahusika na muda ni mfupi.
Oh, dunia nzima itahusika na muda ni, kwa hivyo muda ni mfupi.
Ni mfupi.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo muda tulio nao ni muda mfupi, ni muda mfupi.
Mfupi.
5, 10. Sawa. Kwa hivyo tuko na muda mfupi, na kwa sababu tuko na muda mfupi tunahitajika tuweze kukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Malizia andiko kwa haraka.
Inasema huu sio wakati wa kuvuta rangi zetu.
Safi. Ati
Huu sio wakati wa kuvuta rangi zetu.
tunaambiwa huu sio wakati wa kuficha, si ndio?
Naam.
Nasema hapo vizuri, nasema
Huu sio wakati wa kuficha rangi zetu.
huu sio wakati wa kuficha rangi zetu. Kwa hivyo sisi watu wa Mungu pia hatufai kuficha rangi zetu, maana mambo tuliyokabidhiwa yamehakikishwa. Nani ako na swali kabla sijaingia katika hilo andiko lingine? Yes. Pia mtumishi. Nani mwingine ako na swali? Yes. Hebu niweze kuhesabu wenye wako na maswali. Hebu nione mikono nijue mahali nitaanzia. 1 2 3 4. 4. Sawa. Comment? Any comment? Comment hakuna. Tuanzie pale. Naanzia hapo kwa mzee. Pale. Naanzia huko nyuma. Uko salama mtumishi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Simama, ningesimama tu ili kamera iweze kutazama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nina maswali kama mawili, ingawa nina mengine mengi, lakini nitauliza mawili.
Kweli.
Nimesikia, acha niseme, nimesikia ukiingilia watu wa Jumapili sana. Na Nikasikia ukisema ya kwamba mtu anapohubiri au anapotoa ujumbe wa Mungu hatakikani awe na karatasi ambayo ameandika, yani reference. Anatakikana moja kwa moja awe anatoa kwa akili yake, sababu umesema Roho wa Mungu atatukumbusha. Sasa swali langu ni hili, ukisoma katika barua zote za Paulo alikuwa anaandikia kanisa na anawaambia wasomeeni hizo barua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikiwa kulingana na vile unasema mtu hatakikani aangalie au aweke reference, alafu cha pili, watu wote hawatoshani akili. Kuna yule anaweza kukram mambo na kuna yule hawezi kukram mambo. Sasa swali langu ni hili, kuna ubaya gani katika kuangalia kile uliandika pale? Manake hata rais wa nchi na wale watu wote wasomi ukiwaangalia huwa hawatoi speech kwa kichwa, huwa wameandikiwa, ndio usije ukaongea kitu kinyume na useme, yani utoe ahadi usitimize au uongee mambo ambayo sio.
Kweli kweli.
Pia hapa katika hii reference huyu mchungaji huwa ameandika, kwa mfano, ndiposa asije akahubiri yake, aende na ule utaratibu. Hiyo ni swali la kwanza. Sasa kosa liko wapi hapo?
Nimekuelewa hapo. Sawa.
La pili, nadhani nyinyi nyote mlitoka SDA ile ambayo sasa mnajiita wana matengenezo.
Kweli. Naam.
Mimi jana nilisema ya kwamba nilitoka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu la pili ni hili. Nimekuwa nikifuatilia mahubiri hata kwa wale wanahubiri kule Amerika ambao wanajiita wana matengenezo, na nilikomenti juzi kwa mtu mmoja, nilimwandikia hapo nikamuuliza, ikiwa mlitoka kwa SDA na mlitoka kwa SDA kwa sababu kule kwa SDA mliona kuna misingi imeingishwa ambayo imetoka ambayo si mizuri. Ni hapo sasa. Kuna haja gani kuongelea wale ambao wana misingi miovu kuliko kuwafundisha ile imani yenu? Ndio sasa kama ni mtu ako SDA, maanake wako wale wako SDA na wanamsikiza. Hata saa hii mchana nilikuwa nasikiza na Mtisia, nilikuwa nafuatilia akifundisha yale mambo ya Elijah.
Naam.
Sasa swali langu ni hili, ikiwa mtu alikuwa SDA alafu apate bado, ni kama tuseme mnawapiga, mnawaambia huko kuko hivi, huko kuko hivi, yule mtu mtamsaidia na nini aweze kutoka kule? Na ikiwa nyinyi mmeingia wana matengenezo, muwe mnahubiri ile misingi ya wana matengenezo, si ndio ile itamsaidia ndiposa aweze kutoka kule? Na la mwisho, ukisoma Waebrania 8:7 inasema, ningependa kusomewa hiyo tafadhali.
Waebrania 8:7 tuweze kusoma kwa haraka.
Nasema hivi 8:7 Waebrania. Nasema maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Enda mpaka 12.
Inasema 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitakumbuka tena.
13.
13 inasema kwa kule kusema agano jipya limelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kiko karibu kutoweka.
Asante. Swali lingine langu liko hapa. Hii inasema ikiwa lile agano la kale halikuwa na kasoro, zingine zinasema hivyo, au hangungekuwa na haja na agano jipya. Sasa swali langu ni hili, pale umetufundisha imani yetu imewekwa katika mitume na manabii, ambapo pale hapa tukienda agano jipya, Biblia inasema ya kwamba lile agano la kale lisingekuwa na kasoro, hangungekuwa na haja ya agano jipya.
Na manabii.
Naam.
Swali langu ni hili sasa, lile dosari lililokuwa na agano la kale ni lipi? Ndiposa tuweze kulijua.
Asante. Natumai tumeweza kuelewa maswali hayo mawili, na nikiomba tuanzie na swali la kwanza kwa sababu ni Bible study. Tunafaa kuzungumza sote, tunafaa kuzungumza sote. Kwa hivyo nitamkaribisha mmoja, mtumishi mmoja ambaye ameniarifu ajibu la kwanza, mtumishi Collins, Aweze kujibu la kwanza, natumai ameweza kulielewa vizuri, alafu tuingie kwa la pili. La pili, sawa. Karibu Collins. Ama?
Okay, sawa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Nadhani ni katika kueleza, labda mtumishi ameeleweka vibaya kidogo kwa mifano aliyokuwa akipeana. Hakuna makosa kuandika karatasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna makosa kuandika mahali pa kurifaa.
Naam.
Nimeeleweka hapo?
Naam.
Kwa sababu Biblia imekubali. Isaya 30 mstari wa 8. Walimu kama mimi mliona asubuhi ilinibidi tuende wapi? Darasani ili nikafunze kwa ubao. Amen. Na nyinyi nilitarajia kwamba muandike kwa vitabu vyenu, maanake mnaweza mkafunza baadaye.
Baadaye.
Soma.
Isaya 38 inasema hivi.
Ndio.
Haya, nenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele.
Ndio. Ehe. Sawa. Sawa. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia unaposoma unaweza ukaandika standi yako katika kitabu kwa majira utakapoenda kufunza, kama utasahau unaweza ukafanya nini?
Kuja Karifa.
Ukarifaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
17 mstari wa 11 kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumzia watu ambao wanaitwa Waberoya, waliokuwa watu noble. Sijui Kiswahili kinawaita nani? Kama umefika unaweza ukanipea hiyo mbio tu.
Wangwana.
Wangwana.
Naam.
Soma.
Inasema 17:11 Matendo ya Mitume, watu hao walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike,
Ndio. Ukianzia mstari wa 10 linawataja Waberoya walikuwa watu wangwana kuliko watu wale wa Thesalonike. Kwa sababu gani?
kwa kuwa walipokea lile neno kwa hamu kuu, wakayachunguza maandiko kila siku ili waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo.
Alafu ndio. Asante. Kwa hivyo walikuwa wananakili ili waende wakachunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hoja ambayo mtumishi alikuwa anajaribu kuleta ni kwamba makanisa mengi,
Mengi
ninaposema hivi hata achana na SDA, nimepatana na watu wengi ikiwemo kanisa fulani linaambiwa ni Christ the Church, kanisa la Kimani. Tumekuwa tukisoma na wao sana. Wanaandikiwa program ambayo iko na mafungu na topic ambazo wanafaa kufunza. Kwa hivyo sio wewe umeandika, zimeandikwa kutoka wapi?
kwingine.
Kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio tunaambiwa kuna hatari, maanake Roho wa Mungu anaweza akakuongoza ukaelewa jambo la kufunza. Kwa hivyo hoja kubwa ilikuwa katika makambi sana sana, hata Waadventista wa Sabato huwa wanapewa booklet ambayo inasema siku ya kwanza kama ni kipindi cha afya utafunza tumbako ni mbaya na kutumia bangi na sigara ni mbaya, na unapewa mafungu. Siku ya pili, unanielewa ninachojaribu kusema?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kwa njia hiyo si sawa, maanake ni kama umeelekezwa. Wewe ni kama tu unakuja tu kusomea watu nini? Notes ambazo zimeandikiwa huko juu, ni kama Roho aweza akakutumia kueleza hitaji la kanisa hilo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mfano, sijafunza tena tangu nianze kufunza, nimefunza mafundisho mbalimbali, lakini sijafunza kwa undani acid and alkaline balance. Mahali kwingine kote nimeita wale ambao tulikuwa nao mahubiri makambi Nairobi, hamkusikia nikifunza kwa undani ambao tumefunza leo.
Naam.
Labda somo ambalo tutasoma kesho kulingana na mahitaji la kundi hiyo ni tofauti na ambao ningefunza kwingi, lakini watu ambao wa siku hizi, makanisa mengi ya siku hizi inatoka juu, somo ambalo linasomwa hapa litasomwa makanisa yo.
Kwingine yote
Hivyo ndivyo lesson iko, ndivyo Catholic wanafanya. Somo litakalo somo la kwanza Sunday hii litasomwa hapa Kilifi, kwetu Nyeri na kwingine na kwingine mpaka ulimwengu mzima. Kwa hivyo nadhani hapo ndipo hoja ilikuwa. Sijui kama nimeeleweka.
umeeleweka.
Mtumishi, umenielewa? Nimejibu. Mungu apate kutubariki.
Amina.
Karibisha mtumishi ofisi.
Asante mtumishi, jibu swali la pili.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana na kuelimishana ili kwamba tuzidi kuelewa kweli kwa wapi. Nipe kitabu cha Waefeso 5:11 natumai. Waefeso.
Inasema 5:11.
Kama sijakosea tafadhali.
Inasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza.
Naam. Maandiko yanasema msishirikiane na matendo yasiyofaa
Yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Yasiyozaa ya giza. Tulia. Kwa hiyo kwanza tutashirikiana nayo, si ndio? Tutajitenga nayo.
Naam,
Sasa baada ya kujitenga nayo tunafaa tufanye nini?
tuikemee,
Tuyakemee baada ya kujitenga nayo. Kwa hivyo hatutashirikiana nayo, lakini tutayakemea. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo yale ambayo hafai ya giza tunayakemea, tunajitenga kwanza nayo, alafu tunafanya nini?
tunaikemea.
Tunayakemea. Nipe kitabu cha Isaya 58:1. Isaya 58:1. Nakumbuka swali yake aliuliza, kama basi mlitoka SDA mbona mkae mkionyesha makosa yao, shida zao, mali ziko. Nyinyi mfundishe tu misingi yenu, alafu watu wataamini hiyo misingi yenu. Lazima tuonyeshe kwanza uasi umeingilia wapi, ndio sasa watu tuonyeshe ukweli ndio huu. Kwa pamoja Anipe habari.
Naam. Piga kelele usiache,
Maandiko kwanza anasema piga kelele usiache.
usiache.
Naam.
Paza sauti yako kama tarumbeta,
Na upaze sauti yako kama tarubeta,
wahubirie watu wangu kosa lao,
waambie watu wangu kosa lao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na wale ambao wanaitwa nyumba ya Yakobo waambiwe dhambi zao. Kwa hiyo lazima tuseme dhambi zao na makosa yao iko wapi, ndio wajitambue.
Naam,
Maana usiposema makosa yako wapi na shida iko wapi, wataona kana kwamba bado wako sawa tu.
naam,
Kwa hiyo tunahitaji kuambia dhambi zao na makosa yao, wajue shida iko wapi.
yao.
Kitabu cha Ezekieli 12. Ezekieli 12. Ezekieli 12. Anza mstari wa pili.
Inasema 12:2 Ezekieli, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
Nasema, ndiyo, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi.
iliyoasi,
Endelea.
watu ambao wana macho, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni,
Ya kufanya nini? Ndiyo. Kwa hiyo Ezekieli anaambiwa hiyo nyumba ni watu ambao wako na macho ya kuona ila wafanye nini?
hawaoni.
Kwa hiyo wanaonyeshwa shida yao iko wapi. Yaani wako na shida ya Laodikia. Laodikia si ni watu waoni.
Naam.
Maandiko anasema wako na macho ya kuona ila waoni.
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Safi. Wameasi. Kwa hiyo anaambiwa wameasi hao watu. Soma.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Kwa hiyo mpaka tuonyeshe makosa iko wapi, tuonyeshe hiyo nyumba imeasi, alafu tuambie watu funga vyombo tayari kwa uhamisho.
uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana baada ya kuonyesha mahali shida iko, ndio tutawaambia ameni basi muame mchana. Soma.
Inasema utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watakufahamu.
Safi. Utatoka mahali pako. Safi. Labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Kwa hivyo huo uasi wao lazima uweke wazi na uonyeshe kwamba watu wameasi toka huko. Ndio maana hata wengi wametoka. Hata mimi ili nijue kuna shida, nilipokuwa kanisa la Jumapili nilipata ujumbe nikajua, ai, kumbe hata huku niko kuna hatari. Ndio nikatoka Jumapili kanisa la Catholic. Nilipokuja huku kwingine SDA nikakuja nikagundua, kumbe hata nao wameondokea misingi ya kweli. Hivyo wanahitaji kuonyesha uasi wao uko wapi, ili wajue hii nyumba pia nayo imeasi, watoke. Natumai nimeeleweka.
Naam.
Sitaki kuongezea mafungu mengi kwa sababu ya muda.
Naam.
Mafungu ni mengi, lakini wacha naomba niachie pale. Natumai hiyo imeeleweka kwanza.
Naam.
Niende hiyo swali lingine, si ndio? Ama utajibu hiyo ya Waebrania 8:10?
Wahibru 8 verse
Niende hiyo, si ndio? Aha, Waebrania 8:10, soma. Waebrania 8:10.
Inasema
Safi.
Waebrania 8:10 inasema hivi.
Naam.
Nimefika, inasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli.
Hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli. Msomaji ni hapo hapo, wewe teremka.
Inasema baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika fikra zao.
Asema safi. Wewe ukianzia hapo juu ndio inazungumzia maneno yenye alisema.
Naam.
Si hivi inasema hapo juu.
7 ndio.
7.
Ukianzia 7, hebu anzia 7.
7 inasema, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu,
Safi. Kwa hivyo kuna agano lile la kwanza ambalo lilikuwa na nini? Na upungufu. Soma tusikie.
nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Kwa hivyo ilitafutwa nafasi kwa sababu ya agano la pili, maana agano la kwanza lilikuwa na nini?
La pili la upungufu.
Na agano la pili likatengenezwa, maana la kwanza lilikuwa na upungufu, ili paletwe agano ambalo halina upungufu.
Upungufu.
Kwa pamoja?
Naam.
Aha. Sasa tutarudi hapo hapo Waebrania tu. Kulikuwa na upungufu gani? Upungufu gani? Ili Yesu alete la pili. La pili simeitwa agano jipya.
Naam.
Haya, nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11. Soma 25.
Inasema Wakorintho wa kwanza inasema hivi, maana sharti amiliki yeye.
11:25. Safi. Ndiyo. Nasoma hapo.
Wakorintho wa kwanza 15:25.
11:25, ubarikiwe.
11:25 inasema hivi, na hivi hivi baada ya kula
Safi. Ndiyo. Baada ya kula Yesu akatoa kikombe.
akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya,
Akasemaje? Hebu kidogo. Ati kikombe hiki.
ni agano jipya,
Kwa hivyo kikombe cha Yesu is equals to agano jipya, si ndio?
agano jipya. Naam,
Hajasema kikombe hiki ni cha agano jipya, amesema kikombe hiki ni agano jipya.
ni agano jipya,
Kwa hivyo kikombe chenyewe ndicho agano katika tulia.
jipya, damu yangu.
Agano la kale lilikuwa kwa damu gani? Sasa umejua mahali shida ilikuwa. Agano la kale lilikuwa ni kwa damu ya mbuzi, ng'ombe, mafahari, kondoo. Si ni kwa hiyo damu? Lakini ingine Yesu anasema agano jipya katika damu yangu.
Ya.
Tuko pamoja?
Naam.
Agano jipya ni katika damu ya nani? Ya Yesu. Amsomaji Waibrania 10:1.
Naam.
Waibrania 10 anzia 1 ukiteremka. Kwa hiyo umeanza kuona shida mahali ilikuwa. Agano la kale ilifanywa kwa damu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Tunapokuja agano hii nyingine Yesu ameleta, anasema ni kwa damu yake. Agano jipya kwa damu yangu. Agano jipya kwa damu yangu. Sasa tusikize naye Paulo anasema nini? Waibrania 10 anza 1 teremka.
Inasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
Safi. Torati. Kulikuwa na torati ambayo ilikuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, si sura yenyewe ya mambo hayo.
wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Naam.
Kwa dhabihu zile zile
Oh, kumbe ni dhabihu. Kwa dhabihu zile zile wanazo
zile zile wanazozitoa kila mwaka daima,
ni dhabihu alikuwa anatoa kila mwaka daima.
haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Oh, kumbe ingeweza kuwakamilisha wenye kukaribia. Hapo ndio kulikuwa na shida. Dhabihu ambazo walikuwa anatoa hazingeweza kuwasaidia. Teremka na andiko.
Inasema hivi, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa?
Safi. Kama ndivyo, nini kilikoma kutolewa? Ni dhabihu zile walikuwa wanatoa mbuzi, kondoo, ng'ombe. Teremka na andiko.
Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Ndiyo. Safi. Twende
Lakini katika dhabihu hizo
katika dhabihu hizo.
liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Unaona, leo akitoa, kesho unatenda dhambi tena, unakumbuka, unatoa tena, si ndio?
Naam.
Kulikuwa na kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Asoma tusikie.
Inasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Safi. Hapo ndio kwenye shida ya kwamba damu ya mbuzi, ng'ombe, mafahari kuondoa nini?
Dhambi.
Soma tusikie.
Kwa hiyo alipokuja ulimwenguni
Yesu anapokuja ulimwenguni alisemaje?
alisema, dhabihu na matoleo hakutaka,
Dhabihu na matoleo hukutaka.
lakini mwili uliniwekea tayari.
Ati nini?
Mwili uliniwekea tayari
Kwa hiyo hizo mbuzi, kondoo, hiyo mwili ilikuwa inalenga mwili wa nani?
wa Yesu Kristo.
Mwili wa Yesu. Mwili umeniwekea tayari. Soma tusikie.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi
Sadaka za kuteketezwa Na hizo za dhambi ndiyo Mungu hakupendezwa nazo.
hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Kwa ndiyo ni afanye mapenzi yako Mungu.
Hapo juu asemapo,
Hapo juu mahali tumesoma asemapo
dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
safi, ndiyo hukupendezwa nazo, ati zilitolewa kama ilivyokuwa inaamuru nini?
Torati.
Kwa hiyo ni torati ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya kutoa kafara ndio inakoma, maana damu ya ng'ombe, mbuzi, mafahari, kondoo haiwezi kuondoa dhambi.
Naam.
Ndio maana Yohana anapomwona anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
Mwana-kondoo wa Mungu aiondoa dhambi ya
Umeona hivyo?
Naam.
Ndio maana Paulo anapoandika kwa habari ya Pasaka, si bado huwa tunasherehekea Pasaka, lakini nani walikuwa wamepewa Pasaka kwanza? Si ni wana wa Israeli wakitoka Misri?
Naam. Naam.
Si Pasaka ilianza Misri wakitoka, lakini si bado leo tunasherehekea?
Ndio. Ndio.
Kwa nini tunasherehekea? Tunasherehekea, lakini kuna kitu hatufanyi ndani. Wakorintho wa kwanza 5 soma 7.
Wakorintho wa kwanza 5
Anza 7.
inasema 5:7 inasema hivi:
Achangamka. Safi. Kwa hiyo kile kilikoma ni kutolewa kafara ya mbuzi, kondoo, hizo dhabihu ndio zinakoma. Upungufu ulikuwa pale. Hebu soma tusikie.
basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale,
Ndiyo. Mjisafishe mkaondoe chachu ya kale ili mpate kuwa ndonge jipya.
mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Safi.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Pasaka wetu leo tunasherehekea Pasaka, lakini huyo kondoo wa Pasaka, Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, ndiyo, yaani Kristo.
Sadaka Kristo.
Endelea. Ndiyo.
Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale,
Kumbe hiyo karamu ni kweli tunafaa kuendelea nayo, maana sasa tuko na kafara ya kweli ambayo ni Kristo Yesu ametolewa mwana kondoo wa Pasaka.
Pasaka.
Sasa hiyo karamu tunafaa kuendelea nayo na si kwa chachu ya kale, tuwe ndonge jipya ama yani viumbe vipya, viumbe vipya ambayo wako na mioyo, nitasema nyeupe ama mpya, moyo mpya. Yesu alisema nitaondoa moyo wa jiwe, nitawapa moyo wa wanyama, moyo mpya, si ndio?
Naam.
Huyo moyo kwa nini upewe? Kwa nini tupewe huo moyo? Shida ingine ilikuwa hapa, Kumbukumbu la Torati 4, hapa ndio kulikuwa na shida ingine. 4:13, soma Kumbukumbu la Torati.
Inasema akahubiria agano lake, naam,
Kumbukumbu la Torati. Mungu akahubiri agano lake safi, ndiyo
alioamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika katika vibao viwili vya mawe,
akaandika juu ya mbao mbili za mawe ama vibao mbili za mawe.
za mawe, za mawe.
Sasa msomaji, sasa katika Agano Jipya ziandikwa wapi?
Naam. Rohoni.
Haya, Waebrania 8:10.
Nasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika fikra zao
Safi. Ni nini? Katika nia, fikra, ndiyo, na katika mioyo yao nami
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
nao. Tulia, ni hivyo. Na hiyo ndio ilikuwa kusudi la Mungu tangu awali, hata kwa wana wa Israeli, lakini hawakuelewa. Mpango wake ilikuwa ni ya kwamba hata wanapotoa kafara ya mbuzi, kondoo, ng'ombe, wafanye hivyo kwa njia ya imani, wakijua inalenga kifo cha Yesu msalabani. Wakati Yesu wakati alikuja, wangefaa watambue Yesu ndiye amekuja kufa kwa niaba ya kifo chao. Maana mwenye dhambi wakati alikuwa anatoa kafara ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, alikuwa anajua ya kwa, anafaa kujua ya kwamba alikuwa anafaa kujua aje ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Lakini wana wa Israeli hawakutambua hiyo ya kwamba tunapata uzima milele kupitia Yesu. Walifikiria wanapata uzima kupitia kutoa zile kafara. Kwa hivyo wakitoa, walikuwa wanafaa kutoa kwa njia ya imani wakimwangalia Yesu. Na Yesu wakati alikuja duniani wanafaa kumtambua. Wakati Yohana anawaonyesha, anamwambia tazameni mwana kondoo wa Mungu, akili zao zingeoti, aha, kumbe wale kondoo tulikuwa tunatoa kwa njia ya imani, mwana kondoo mwenyewe wa ukweli wa Mungu amekuja. Ibrahimu alifanya hivi kwa imani. Wakati aliambiwa atoe Isaka, aliambiwa achana na Isaka, mwana kondoo.
Na ukumbuke Ibrahimu aliambiwa toa mwana wako, mwanao pekee umpendaye Isaka. Mungu naye alitoa mwanawe, mwanao wa pekee ampendaye Yesu. Natumai pia hiyo imeeleweka. Mtumishi, nimejaribu.
Nisomee Wakolosai 2:14.
Wakolosai 2:14.
Inasema 2:14 inasema hivi, inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Safi. Naam. Teremka. Akiisha kuifuta ile hati, safi, ndiyo akaiondoa isiwepo tena,
akaigongemea msalabani.
akaiwekelea, akamgongomea.